Laughs at your jokes and remembers small details about you.
It's a green light, bro.
Green light, bro. Yani small details, mimi na complain kuhusu siku yangu ya siku, alafu kisu unani surprise na kitu ambacho nilichokuwa na, oh yeah.
Na mi nasema it's a green light pia wanawake, lakini pia as wanaume inabidi kuwa makini sana pale ambapo unazungumza na mwanamke, mnatongozana au unamtongoza mapema mwanzo mwanzo pale. Kuwa makini sana zile kauli unazoziongea, vitu unavyomwambia, unavyomwahidi, unavyomsimulia, bro.
Mapema.
Once mmeshazoeana, mwanamke atakukumbusha. Utamwambia ulienda Manzese au ulienda Magomeni. Alafu ile mwanzo mwanzo nakwambia nakumbuka ile siku uliniambia ulienda Magomeni. Alafu sasa nakumbuka kwamba ile siku kumbe haukuwa umeenda Magomeni, ilikuwa ni Jumatano. Alafu hukuenda Magomeni.
Yeah, mimi
Utasema mbona sikuwa nimeenda Magomeni siku ile? Asema ah, kumbe kipindi kile tunatongozana ulinidanganya.
Ehe, kweli wanakumbuka.
So you should be very very careful.
Na kama mtu kama Laura, kwa mtongoza Laura anakumbuka. Kwa inabidi wababa
Sasa Sean unataka kutuambiaje kwamba kuna mtongoza Lola anakumbuka kwamba Lola unasikia? Kwa hiyo ushamtongoza Sean ushamtongoza Lola.
Sijawahi kumtongoza Laura.
Sasa umejuaje?
Wewe si unamjua Laura tu alivyo.
Sasa umejuaje?
Wewe unajua ukimwambia kitu anakumbuka.
Umejuaje?
Laura si anakumbuka vizuri.
Ah, sawa.
Yaani Laura inabidi uwe makini unachomwambia. Anakumbuka.
Na ana details ulisema lini na kitu gani, alafu anajifanya kabisa au mimi sikumbuki. Sawa, we miss you by the way.
Haya. Avoids eye contact with you.
It's a green light me naona. Kwa mwanamke.
Yeah.
Kwa mwanamke naona ile kuwa na aibu nini.
Akuangalie machoni Mayunga.
Angalia macho.
Ya, kwangu mimi ni green pia.
Eh? Kwenye mic.
Hatukusikii kwenye mic.
Yaani kwamba mwanamke anakuwa kuangalia machoni.
Eh.
Ya, na mwanamke pia anapaswa kuwa hivyo. Sio mwanamke mnakaziana macho, wewe mwanamke mwanaume.
Hani akuopeshi macho.
Vipi? Ah, hiyo haitaki. Yaani ukiona hivyo,
Si anakubali sura yako. Unajua mwanamke akikubali anakuangalia tu yani.
Yaani anakuangalia kipindi ambacho wewe umwangalie.
Sasa
Yaani unajua kuna ile shoni umegeuka hivi, unaona kabisa kuna mtu ananiangalia. Sio ile tu umemwangalia, basi ndio hivi, hakuna mwanamke hapo.
Ya. Yeye anakoshaga pia, anakuangalia, oh, uko na mesha zako na party au uko naye kwenye club. Alafu amwangalie mwanaume anakuangalia wewe tu.
Afu nawe unakuwa unajua bwana kuna manzi.
Ah, anaangalia mchumba anaangalia.
yani unyama sana.
Oya.
Hiyo bomba la flex fulani.
Hata kama hujui kucheza mapiano, utaruka tu.
Ah, utaruka babu.
Na hamna kitu kingine kizuri pia ni kwamba ile like unajua umelala. Unajua kunaweza kuwa umelala alafu kuna usingizi unataka kuondoka, alafu like unaanza kuwa sawa, alafu unamuona amekaa pembeni, she was just like look at you, you know, anakufikiria na nini, anakuangalia, you be like yo man, I'm the one and only, unajua.
Anakuambia ah, kwanza huyu mwanaume sijui ni mpendaji ili aelewe nampenda.
Na zao kichwa kinavimba, kinataka kudondoka, yani unaona kama unataka kukibeba hivi. Hatari sana. Hizo ndoto unazoziota mchana huu, amka utakojoa. Twenze tu ya mwisho.
Hey, what?
Tuendelee. Tuendelee.
Aya. Aya, mwisho, they talk excessively about their ex. Ile mwanzoni mwanzoni.
Red light bro.
Ah, mi ex wangu bana. Jawe.
Red light bro.
For sure, for sure. Mimi nahisi mambo ya zamani yaweke zamani, mambo mapya, mambo mapya.
Yeah, yani mi na sheria moja by the way, na napenda watu wote wa adapt kama wanaweza kuichukua, itapendeza pia. Mkianza mahusiano, especially mwanaume, usiwe wa kwanza kusema ex wako alikufanyia nini kwa mwanamke.
Ah.
Na usipende kumweleza mmeachana vipi. Yani mwache yeye akuulize, wewe usianze kuongea. Itakuwa vizuri sana. Kwa sababu itakuonyesha kwamba ume move on, hauna mizigo yoyote ya nyuma, haukumbuki.
Eh, bomba la kitu, hiyo bomba la stance, yeah.
Si umeelewa? Yani wewe like wewe uko hapo unamtaka yeye na vitu vyake na nini, msikilize yeye. Yeye akiamua kukusimulia, kama unabeba beba, kama ubebi achana nayo, achana nayo. Lakini wewe usianze kujieleza sana, wewe unajua mimi alifanya, kausha. Labda akikuuliza ndio unaona sawa. Lakini ni unyama zaidi, au sio?
Cheki picha hiyo bro.
So hatari sana. Oh.